Mungu ana watu kila mahali. Yaani kuna mtu Mungu amemuinua ili awe anafanya mambo ya kiungu katikati ya wanadamu. Sasa wewe mpende usimpende, ndio aliyoinuliwa. Yaani Yusufu, we mchukie mkatae, ipo siku utamkuta mahali fulani na utahitaji msaada kutoka kwake. Maadamu Mungu amemkusudia kumpa hiyo nafasi, maadamu Mungu ameona anafaa kumwakilisha Mungu kwenye hayo maeneo, we chukia unavyoweza kuchukia, we piga vita unavyoweza kupiga vita, hautazuia ile hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Haleluya! Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Pointi inayosema unaweza kupoteza elimu ambayo Mungu alikusudia kupitia elimu hiyo uwe mtu mkuu katika taifa na kimataifa. Ushawahi kuona mtu ana miaka 50 lakini anang'ang'ana bado kurudi chuo? Kuna kitu anataka akakisomee, kuna elimu anataka kuongeza. Hana watoto, hana miradi, ana wajukuu, lakini bado elimu haachani nayo. Lakini bado kuna kitu kinamdai ndani yake kwamba elimu ulionayo haitoshi, kuna mahali ni nafasi yako, lakini kwenda pale kitakachokubeba ni elimu. Kwa hiyo Mungu amekupa elimu, anakupa elimu kwa ajili ya kukusaidia kufikia hatima yako. Kwa nini? Kwa sababu kile kiti ambacho unatakiwa kukalia pale kinahitaji mtu mwenye elimu fulani. Kwa hiyo lazima Mungu atakupigania katika eneo la elimu. Kwa hiyo lazima elimu ndani yako itakuwa deni. Mama, sikiliza. Ishu ni elimu imekuwa deni ndani yake kwa sababu hatima ya maisha yake imebebwa na elimu. Hana hiyo elimu, Mungu hawezi akampeleka pale kwenye ile nafasi. Ndiyo maana unaweza kupoteza elimu ambayo Mungu alikusudia uipate elimu hiyo ili uwe mtu mkuu. Haleluya. Kuna mahali huna elimu huwezi kwenda hata kama Mungu alikukusudia. Haleluya. Huna vigezo hivyo huwezi kwenda. Unaendaje kimataifa huna elimu? Yaani kule ndio unaenda. Yaani jamani, yaani ndio unaendaje? Kwa sababu unakutana na watu wenye elimu zao ambao sasa ndio wewe kubadilishana nao mawazo kwa ajili ya taifa lako. Haleluya. Ni kikao cha madaktari tu, ni kikao cha maprofesa, na ile nafasi ilikuwa ni ya kwako wewe, lakini hujafikia hiyo elimu. Unatakiwa ukakae na maprofesa. Yaani ni sawasawa ukamweke mtoto wa chekechea kwenye mjadala wa maprofesa. Kwa hiyo ukishafiri kwenye eneo la elimu, ile nafasi umepoteza. Kwa hiyo mtu yeyote anayesoma akiwa mtu mzima mwenye majukumu yake, hatima yake inahitaji elimu, na uko ndani kuna mdai aendelee kusoma. Sasa unaweza kupoteza elimu, yani Yusufu wako akawa elimu. Unategea tegea kwenye elimu, unachukia chukia elimu. Kwa nini linageuka kuwa deni humo ndani, kwamba mwanangu, kile kitengo lazima urudi darasani? Kuomba neema ya Mungu akurudishie Yusufu wako. Haijalishi ulimpoteza una miaka mingi kiasi gani, lakini neema ya Mungu inaweza ikamleta, ikamsogeza. Mkono wa Mungu si mfupi, ni mrefu. Haushindwi kuokoa, haushindwi kutengeneza palipoharibika, haushindwi kujenga palipobomoka, haushindwi kumleta mtu masafa marefu, haushindwi kuleta tena ule upendo wa kwanza. Ndio maana Biblia inasema kumbuka ule upendo wa kwanza. Maana yake basi upendo wa kwanza unaweza ukarudia tena, ukarejea tena, watu wakapendana tena. Hatima zetu za maisha hazifanani. Kila mmoja ana hatima yake. Ikiwa hatima ya maisha ya mtu imebebwa na elimu, basi mtu huyo pasipo elimu hawezi kuwa kama vile Mungu alivyomkusudia kuwa, kwa sababu hatima yake imebebwa na elimu. Kuna watu hatima zao zimebebwa na biashara. Hatima zao zimebebwa na biashara. Ndio maana nimekwambia hatima zetu hazifanani. Mwingine hatima yake imebebwa na huduma. Hazifanani. Yaani ili ufike kule ambako unatakiwa kufika, weka vingine vyote pembeni, Jifukize kwenye biashara hapo, jikite kwenye biashara hapo, weka muda wako, akili yako, pesa zako, kila kitu chako kwenye biashara hapo. Kwa nini? Ndiko kwenye hatima ya maisha yako. Ukitaka uwe daktari kama madaktari wengine umefeli. Unaweza ukawa daktari wa hali ya chini kuliko madaktari wengine wote wale. Ukitaka kuwa profesa kama maprofesa mwingine umechemka. Na inawezekana ukawa unaota ndoto kila siku, wewe sio daktari ingawa ni daktari. Uko zako ni unafanya biashara huko. Uko zako ni una duka la nguo huko. Ukitoka kwenye ile ndoto, wewe ni profesa, unatakiwa uende pale chuo kikuu ukafundishe. Wewe ni daktari wa mifupa, unatakiwa ukawatibu bodaboda na kuwarudishia mifupa yao iliyovunjika vunjika. Ukiingia usingizini tu nafsi yako inapelekwa dukani. Huko una bonge la duka la nguo za waheshimiwa, nguo za kila aina. Ukiamka kutoka kwenye ndoto, haleluya, Mungu anakuambia unapoteza muda huko. Hatima yako ni ile pale, maisha yako ni yale pale, ukuu wako uko pale. Nenda pale, utakutana na watu wazito, utaanza kuvalisha watu wazito. Wewe unatakiwa kuvalisha maraisi, wewe unatakiwa kuvalisha watu wakubwa. Hatima yako ni ile. Ndio maana kila unapoingia kwenye ndoto, Mungu anakuleta kwenye hatima yako. Hizo ndoto maana yake, mwanangu, umepoteza mwelekeo huko, unapoteza muda. Wewe ni yule pale, wewe ni mfanyabiashara, wewe sio daktari wa mifupa, wewe sio daktari wa nywele. Haleluya, haleluya. Umepoteza hatima ambayo Mungu amekuitia ili Mungu akuinue na kukupeleka kwenye nafasi aliyokukusudia. Kuna watu wengi sana ni wafanyabiashara, lakini wanang'ang'aniza huko, wanataka nao waajiriwe. Hata ukiajiriwa, ndugu yangu, hautakuwa kama vile Mungu alivyokukusudia. Kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia jana, ananiambia nilikuwa kwenye maombi ya siku 3. Wakati nimetoka tu hapa akanipigia simu, niko mahali fulani, naomba uje. Ni mtumishi wa Mungu. Akaniambia nilikuwa kwenye maombi ya siku 3. Nilikuwa ninamwambia Mungu, maisha haya mpaka lini? Naomba nisaidie. Akapigiwa simu na mtu kutoka South Africa. Akamwambia hivi, ulikuwa kwenye maombi ya siku 3? Akamwambia ndio. Akamwambia ulikuwa unaomba 1 2 3? Akamwambia ndio. Akamwambia Mungu amesema hivi, uko tayari? Haleluya. Mungu anasema kama uko tayari mwambie. Alafu yule mtu akasema kwa heri. Aliambiwa uko tayari kunitumikia? Sasa utumishi upi? Maana anamtumikia Mungu, ni mtumishi. Kwa hiyo wakati amenihadisia nikamwambia hivi, kubali kupoteza yaliyoko sasa hivi ili sasa uanze ya Mungu, kwa sababu hauko kwenye nafasi yako. Kwa hiyo Mungu anakuuliza uko tayari? Maana yake kuna maumivu utapitia, utaumia tu. Yaani kuna mahali upo Mungu akuchomoe akupeleke kwenye hatima yako. Kwa hiyo lazima utaumia, ndio maana anakuuliza uko tayari? Hakuoni kwenye nafasi yako. Ndiyo, haupo kwenye nafasi yako. Kwa hiyo anakutafuta kwenye nafasi yako, anakufuata kwenye nafasi yako, hakuoni kwenye nafasi yako. Umekaa kwenye nafasi ambazo sio Mungu amekupa. Anaenda kwenye nafasi yako pale, hakuoni. Kwa hiyo nilipomwambia tu, brother, unamtumikia Mungu, sawa, lakini humtumikii Mungu kwenye nafasi ambayo kakukusudia. Umepoteza ile nafasi. Kwa hiyo huko ulikojiwekeza saa hii kuchomoka najua ni ngumu, na ndio maana amekuuliza uko tayari, kwa sababu anajua kuna maumivu utapitia. Unatakiwa uwe tayari. Kwa hiyo Mungu kisha mwambia uko tayari, kuna mahali atakuchomoa, atakupeleka mahali ambako ndiko kwenye hatima ya maisha yako. Umempoteza Yusufu kwenye maisha yako. Mungu anataka Yusufu arudi. Bila Yusufu utoboi. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza. Kama vile vitu vimewekezwa kwa Yusufu, tafuta Yusufu kwa gharama yoyote. Bila Yusufu mambo ni magumu. Sijui unanielewa hapo? Yaani bila Yusufu haiwezekani. Kama ulimtimua Yusufu na mambo yako yote Mungu aliyawekeza ndani ya Yusufu, alipoondoka aliondoka na baraka zako na vyakula vyako na pesa zako na connection zako, aliondoka nazo zote. Kwa hiyo sasa, ili zirudi, mrudishe Yusufu. Rudi kwenye nafasi. Yusufu alikuwa mtu wa kawaida kama wanadamu wengine, lakini Mungu alimbebesha mustakabali wa maisha ya watu. Ndio maana Alichomshauri Farao hakikuwa kwa ajili ya msaada wa taifa la Misri peke yake, kwa sababu ile njaa haikuwa ya Misri, ilikuwa ni ya dunia yote, na ilikuwa njaa mbaya sana. Kwa hiyo Farao alipompa tu nafasi kwamba Yusufu, fanya hiyo kazi wewe, hifadhi hivyo vitu wewe, pambana wewe. Yusufu akapambana kuhifadhi chakula, akiba ya miaka 7 ya Misri na ya kuuzia mataifa mengine. Maana yake kulikuwa kuna stock ya chakula kwa ajili ya watu wa Misri tu ambao walikuwa hawauzi, lakini akapambana, akajua Mungu ameweka mustakabali wa mataifa mengine ndani yao. Akapambana kuweka na gara kwa ajili ya kuuza chakula, maana alijua hii njaa sio njaa ya Misri, inaenda kupiga mataifa mengi sana, yatakosa chakula, watakuja kununua chakula kwetu. Akawa na stoku ingine ya chakula cha biashara. Tuangalie Yakobo 5:17. Maneno ya Mungu yanasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Pointi yangu inasema hivi, Yusufu alikuwa mtu wa kawaida, mwanadamu wa kawaida kama wengine, lakini alibebeshwa mambo ya kiungu na mustakabali wa maisha ya watu wengine. Hapa kwenye Yakobo inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Mungu huwatumia wanadamu wa kawaida ili kufanya mambo ya kiungu katikati ya wanadamu wengine. Pointi ya pili, kwa hiyo mambo ya kipekee katikati ya wanadamu Mungu huyafanya kupitia wanadamu. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 8. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni ukakae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe. 13. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini nifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Mungu huwainua wanadamu sawa wa kawaida ili kufanya mambo ya kiungu katikati ya wanadamu. Ikumbuke hiyo pointi. Kwa hiyo mambo ya kipekee katikati ya wanadamu Mungu huyafanya kupitia wanadamu. Kuna vitu viwili vya kujifunza vya muhimu sana. Haleluya. Kitu cha kwanza cha kujifunza, Mungu anatumia watu. Mungu ana watu katikati ya watu. Wewe unapoomba, Mungu anaandaa mtu wa kukusaidia. Ndiyo maana ukipoteza Yusufu kwenye maisha yako, umepoteza mustakabali wa maisha yako, umepoteza kesho yako, umepoteza kufanikiwa kwako, umepoteza mema yako. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Yusufu ndiko kuna yale ambayo Mungu ameyawekeza yaliyo ya kwako. Eliya amefunga mvua, yeye anaomba chakula kwa Mungu, yeye Mungu anamwambia nenda Sarepta, nimemwandaa mwanamke mjane, nimemwambia akulishe. Alafu wewe unapoteza watu. Kuna gharama utaingia ya kuwarudisha uliowapoteza. Niambie, kama Eliya angekuwa na shida na yule mwanamke mjane. Kuna saa zingine tunagombana na watu, hatujui kama Mungu ameweka mustakabali wa maisha yetu kwao. Hatujui kwamba kupitia yule wewe ndio utafanikiwa. Ndio unayegombana naye kila siku, umegombana naye kila kitu imeenda hivyo, alafu siku unatakiwa kuinuliwa unakutana, ndo unatakiwa kukutana naye yeye. Yaani huwezi ukakutana na mtu mwingine, huwezi ukamwambia Mungu nitafutie mtu mwingine. Mimi nilimuinua huyo. Haleluya, ili akuinue wewe. Kama hutaki kuinuliwa, endelea kugombana naye. Kama hutaki kula, gombana na mwanamke mjane yule.